Sasa kuna jambo moja natamani niweze kujifunza pia kutoka kwako hapa kuhusiana na huyu Hadija. Ni mtoto wa mama Hadija. Huyu mtoto wa mama Hadija anaonekana ana mambo kadha wa kadha, na mama Hadija wewe unafahamiana naye kwanza. Kaka Hadija unakajua kenyewe kaka binti kwanza.
Kabisa nakifahamu vizuri sana. Kitu kingine inaitwa Kiadija.
Hadija.
Hadija anapewa mdomo na mama Salama tu yule. Na maana sometimes anakuwa mjeuri sana kwa mama.
Oh.
Ila mimi nishamwambia mwanae ndio kuja kufundisha adabu tu.
Okay, sawa. Moja kati ya mambo ambayo tumeambiwa ndugu mganga ni kwamba zile dawa pamoja na mambo ya kishirikina ambao umeweza kumpa mama Hadija aweze kuyafanyia mambo yake na mishemishe zake mtaani, Hadija amezichukua na ameenda kuzichoma. Umelisikia hili?
Ndio. Ila
Umesikia hili?
nimesikia hili, nimemuonyesha mimi kama vitu vyake kama kavichoma moto, umeelewa?
Moto.
Sasa yule alipi tatizo lolote, kwa sababu mimi nina dawa over uchafu kwenye ofisi yangu, sishindwa na kitu mimi, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Ila masharti yake ndo atakuja kuumia, umeelewa?
Okay.
Yaani mwache amwage vitu achome moto, lakini mama Hadija hapa kwangu ndo kafika, ndo stare yangu wajomba.
Okay, sawa. Sawa, mama Hadija amefika, lakini nataka kwanza huyu Hadija huyu ambaye ameshachukua ishu zako wewe na kwenda kuzichoma. Ina maana kwamba wewe dawa zako ni nyepesi kiasi hicho kwamba mtu yoyote tu anaweza akazichukua akaenda kuzichoma. Ni rahisi hivyo.
Nikwambia kitu kimoja kiongozi, zile dawa sio kali sana, ndio maana vile dawa ni sawa sawa za kumgeuza kuwa kusona kukumbuka kama juzi kati ukamoja alivyokuwa chizi. Yaani zile dawa ndio zinamfanya kama sina makali, lakini nilivyompa hii kubwa kuliko, lazima utakuja kujionea, lazima atatembea uchi tu kama nilivyowaambia. Mwenyewe ananifahamu vizuri, ananifahamu na masharti yake mama Hadija, yaani ananitekelezea nitakavyo, ninavyotaka mimi. Na maana mimi kwangu lazima akuja, hata kama nikuwa Ulaya lazima aje tu. Kwa sababu mimi ananiamini sana professional.
Okay, sawa. Mama Hadija ni yes. Ndugu mfuatiliaji, hicho kinaendelea kufanyika hapo ni kwamba kama amepandisha mashetani hapo kama unavyomwona hapo. Hali imekuwa tofauti mpaka vitambaa vinapeperuka kama unavyoona hapo, ni kwamba mambo yamekuwa tofauti.
Unaona? Mpaka kitambaa chenyewe kimekuja hapa kilisema mzimu kimemfunika, usiongee maneno mengi sana.
Hiyo ilikuwa ni nini hiyo? Maana tunaona upepo wa ghafla umepita hapa.
Sijakwambia ukija kwa mganga Mandala ndo utajionea maajabu ambayo utafahamu kwenye maisha yako. Simejionea kama mimi mtu hatari. Yaani hata mkija nyinyi, yaani nyinyi nawabadilisha mdada muda mfupi sana. Kila mtu atatembea machuma hapo. Lakini masharti yake mimi makubwa sana. Wewe utakao uje na mke, utakao uje na mke, utakao na mje mke, uje mna mke wewe. Yaani ndio wanawake watatu waje hapa. Ndio masharti yangu makubwa zaidi hayo.
Ndugu mfuatiliaji, usichokitambua ni kwamba upepo umeweza kupita katika kilinge chake hiki kiko ndani, kama unavyoona kuta hizo hapo pembeni, kiko ndani lakini umepita upepo. Kwa hiyo kuna muda ndio maana unaona tumeweza kutulia kidogo na sisi. Okay, ngoja tuendelee hapo hapo ambapo tuliishia.
Ndio.
Tunamzungumzia Hadija. Tunamzungumzia Hadija ambaye amefanya mambo ya ajabu kabisa na kwenda kuchukua vifaa vya mama yake ambao ni uchawi kutoka kwako wewe na kwenda kuuchoma moto.
Ndio.
Ule uchawi aliochoma moto ni kusema kwamba wewe nini era zako za kiuganga zinakwenda kuisha, zile zama na maanisha za uganga zinakwenda kuisha.
Yaani kuisha kwangu uganga kuhusu sama za nini sijui za uchawi hapa kwangu mimi mche wangu ni mwiko, yaani mche wangu ni mkubwa zaidi. Sio, umenielewa mtangazaji ndugu eh? Ila mimi uganga wangu mimi hata kichoma vile vitu vidogo bado kabisa, ndo kwanza ni ndo kwanza tuseme wanakwambiaje katika umati wengi mpaka uje kufikia hadi kubwa bado sana, lazima utasota nyie, utasota. Yaani pale kama kachoma ufuasi wawili tu. Ile ufuasi wangu wawili wameanguka, nimetoka kushika juzi tu wafuasi wangu wawili ndio wamechoma pale.
Au
Ila nilivyompa huyu anakuja kumaliza kila kitu, pia kuja kujionea tu wadau. Lakini msinioji sana.
wewe ni kama mbegu za mkaratusi, ukichoma mmoja inaota 100.
Kumbe mwenyewe unalijua hilo swala. Kwa unaliongelea hapa sasa.
Imba nyimbo zake za kiganga hapo, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Ngoja tuiache kwanza uisikilize mwenyewe kwanza.
Chakula chetu ni damu, tumemwita amekuja. Chakula chetu ni damu, tumemwita amekuja. Yaani hapa kuna sauti mbili zimekuja kwenye mwili wangu. Sauti moja ni mwanamke, sauti nyingine ni ya kiume, inaongea vesi mbili.
Ehe.
Na chakula chetu ni damu, tumemwita amekuja. Sababu hizo vesi najiburudisha, niko peke yangu.
Ase. Mganga Mandala, una mke?
Yes, niambie. Mimi kwa kweli yani nyamoni mchaka wote itakuwa zaidi kwa mke, sina mke bana.
Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Wafanyakazi wa kike?
Wafanya kazi wa kike kiukweli siwataji kabisa. Mimi mwenyewe nawezekana nikajigeuza kuwa mwanamke, naweza nikaipa jimbo. Si kama umevyojionea hapa wenyewe au nyamjazionea
Tumeona.
Mbona unataka ongei, unaongea peke yako wai? Au kuja kuangalia picha tu hapa.
Tunaangalia picha na vyote.
Aongee bwana, mbona unaongea sana wewe?
Hawa bwana ni madereva tu wa chaneli yetu bwana. Kwa hiyo sidhani kama mambo haya kwanza wanayaogopa hata wanavyofanya hivi.
Ndio. Na wanaonekana waoga, ndio maana wamekaa wametulia, wamekuoje wewe.
Okay, sawa, sisi tunakaribia kuondoka. Unaweza kutupandishia jini mmoja labda watu waone.
Mateka jini gani? Kuna jini la kike.
Yule wa kike yule tulimpenda sana.
Kuja nimwite, anaitwa jini Maimuna, anakuja sasa hivi. Haya jamani, mnataka nini?
Tunakutaka wewe.
Na wasimu bana, ngoja niondoke bana, ngoja aje jini wangu wa kiume kama mnataka mimi niko hapa mkaribuni sana. Naitwa Jini Maimuna, natokea maeneo ya Morongara. Karibuni sana. Kasha, umemsikia? Umemsikia?
Hivi nyie ni kwamba huwa anakuja au mnajifanyisha nyie? Maana mimi kama mna
Hapana, anakujaga tu. Sisi waganga tufanyishi, sinajua mimi sinaga mapamba, sinaga mpambambo, wananijua sana.
Okay.
Katika waganga wote mimi ndo zaidi ya Mandala Zedoni.
Okay, sawa mganga, hebu maliza neno moja la mwisho kwa Hadija wakati tunaondoka sasa hivi, hususan kwa kile alichokifanya cha kuweza kuiba vifaa vya mama yake na kuvichoma. Mpe hata neno la mwisho tuondoke.
Okay, sawa. Mimi kama nilivyosema awali, mama yake alivyoongea, mfanye kuwa chochote mwanangu, ila mimi yule mtoto mdogo sana ya yule pale lazima atakuja kulala na mimi tu, masharti yake. Kama mama yake hawezi, nitaua. Yaani akubaliana masharti na mama yake anapokuwa ananikubali mimi, lazima mwanake atamwacha siku tatu tena atalala hapa. Nimemaliza kiongozi.